Wa msamaha. Nikiwa pale South Africa, mji wa Pretoria, nilikuwa nikifundisha kuhusiana na habari ya kuwa na moyo wa msamaha. Baada ya kuwa nimemaliza kufundisha, kuna kijana ambaye alinifata, akawa amenipa kisa ambacho kinasikitisha sana. Akaniambia wakati akiwa na umri wa miaka 8, akiwa kule Rwanda kabla hajaenda South Africa, wakati ule wa mauaji ya kimbari yaliyofanyika pale Rwanda. Anasema kuna familia moja ambayo alikuwa ni family friend na familia ya kwao. Manake baba wa familia ile na mama walikuwa ni marafiki wa baba yake pamoja na mama. Sasa anasema huyu kijana sasa, wakati huo akiwa kule Rwanda alikuwa na umri wa miaka 8. Anasema ya kwamba siku moja majira ya jioni, wakiwa na wazazi wao, yani baba na mama pamoja na kaka yake na ndugu wengine, walishangaa kuona kundi kubwa ambalo limebeba mapanga, wamebeba marungu, wamebeba nondo, wakawazingira pale. Walivyowazingira huku wanapiga miruzi, wanapiga yowe, wakiwa wanazungumza kwa lugha yao. Yule mtoto akiwa na miaka 8 ananieleza sasa ni kijana ambaye ni mtu mzima sasa. Anasema akashangaa katika lile kundi kulikuwa na vijana wadogo, kulikuwa na wazee, kulikuwa na watu wazima, yani kila rika. Yule rafiki ambaye alikuwa ni jirani pale nyumbani kwao kijijini hapo Rwanda, anasema alienda akaanza kumkatakata mapanga babake. Wakati anamkata mapanga ya kichwani, damu zinaruka huku na kule, akiwa anashuhudia, na watu wengine wakiwa wanapiga kelele, na hao wakiwa wamewazingira, na hao wengine wenye marungu na nondo wakawa wanawapiga hao wengine ambao wako katika hilo eneo. Walivyomaliza kumkatakata mapanga babake, anasema alidondoka na kufariki mbele ya macho yake. Ndani ya muda mfupi wakaanza kumkatakata mapanga mama yake, wakaanza kutenganisha mikono, wakakata, wakatenganisha miguu. Mama yake akawa amefariki mbele ya macho yake. Huyu kijana anasema ya kwamba wakati akiwa anaendelea kushangaa kinachoendelea, walianza kumkatakata kaka yake. Anasema sielewi mawazo yalitoka wapi ya yeye sasa, akajisikia kukimbia kuingia kwenye migomba. Wakati amekimbia kuingia kwenye migomba, wale watu wakawa wanaendelea kumkatakata yule kaka yake mpaka wakahakikisha wamemuua. Walivyomaliza kufanya lile tukio la mauaji, hawakutosheka. Wakazigeukia zile nyumba ambazo walikuwa wakiishi wazazi wake na yeye, wakazichoma moto. Wale watu, lile kundi lilikuwa linashangilia, wanapiga miruzi na nini, fujo, yeye akiwa kwenye migomba. Baada ya pale, anasema lile kundi liliondoka. Baada ya kuondoka, watu wa Msalaba Mwekundu walifika katika yale maeneo, wakawa wamemchukua huyu mtoto akampeleka refugee. Kulikuwa na refugee ambazo zilikuwa zimewekwa na Umoja wa Mataifa, na kupitia refugee ndo walimchukua wakawa wamempeleka South Africa. Kwa mimi wakati nikiwa kule ndio nikakutana na huyu kijana wakati nikiwa nalifundisha hili somo la kuhusiana na habari ya kuwa na msamaha. Akaniambia lile tukio limeniharibu kisaikolojia. Nimekaa nikiwa na waza, nasikia uchungu ndani ya moyo wangu na ninasikia moyo wa kisasi. Kwa namna hii unaniambiaje kuhusiana na habari ya kuwa na moyo wa msamaha? Nikamwambia ya kwamba kwanza, pole kwa ajili ya tukio ambalo lilikutokea.
Kwa sababu Mungu alinipa neema kufika Rwanda na nikaenda kwenye yale maeneo ya sehemu ya kumbukumbu ya mauaji ya kimbari. Ni eneo ambalo viongozi wengi kutoka duniani, kutoka kule Uingereza, kutoka kule Marekani na sehemu mbalimbali unazozijua, viongozi wamefika pale. Na ukishafika pale, ndugu yangu, utaelewa nini maana ya kutaka amani katika taifa ulilopo. Nilishuhudia kuona silaha mbalimbali za marungu, mapanga, mikuki yakiwa katika lile eneo la kumbukumbu la historia ya mauaji ya kimbari, na kuona picha za watoto wa kike, wa kiume, wazee, wa bibi, picha nyingi zikiwa zimewekwa katika yale maeneo ya kumbukumbu na makaburi mengi yaliyolizunguka lile eneo. Nikamwambia, unachokizungumza nimefika na nikaona kwa macho yangu, lakini bado unatakiwa usamehe. Moyo wa msamaha haijalishi ya kwamba umefanyiwa kitu gani katika maisha yako. Huo ni moyo wa kimungu. Unapokuwa na moyo wa msamaha, moja kwa moja utashangaa unaanza kuwa na upendo, kwa sababu upendo unaambatana na msamaha. Ndio maana ukisoma katika Biblia inasema ya kwamba upendo unastiri wingi wa dhambi. Haijalishi umefanyiwa vitendo vya kikatili au umenajisiwa, lakini bado unatakiwa kuwa na moyo wa msamaha. Mtu aliye na moyo wa msamaha ni mtu ambaye ataishi miaka mingi, kwa sababu uchungu unakaa kwenye moyo ambao hauna msamaha. Watu wengi ambao hawasamei ni watu walio na maumivu, wana uchungu katika mioyo yao, ni watu ambao wanataka visasi au kisasi kwa yale ambayo walitendewa, ili na wao wayarudishe yale mabaya waliotendewa. Kuna watu kwa sababu ya kutokuwa na moyo wa msamaha, unahakikisha kusema ya kwamba hata siku nitakapofariki huyu mtoto asisogelee jeneza langu. Kuna wakati umefikia hatua unasema ya kwamba huyu sio baba yangu, huyu sio mama yangu. Kama angekuwa ni baba yangu au angekuwa ni mama yangu, asingenifanyia ukatili huu alionifanyia. Nataka nikwambie ya kwamba sio tu kuwa na moyo wa msamaha, lakini pia unatakiwa kuwa na moyo wa kujisamehe. Kuna watu wengi wamefanya matukio ya kikatili na matukio mabaya, lakini baadaye wakagundua ya kwamba tulifanya vitu visivyostahili mbele za Mungu na hata kwa jamii, lakini na wao wameshindwa kujisamehe. Unatakiwa ujisamehe hata we mwenyewe. Wasamehe watu waliokukosea na kukuuzi. Hakuna aliyefanyiwa vibaya kama Yesu. Alitemewa mate, alitukanwa, alipigwa makofi, aliziakiwa, alipigwa mijeredi, mwili wake ukapasuliwa pasuliwa. Alikuwa hana hatia yoyote, lakini alikuwa amekuja kufanyika kuwa sadaka kama mwanakondoo kwa ajili ya dhambi zako na dhambi za ulimwengu. Lakini Yesu mwishoni kabisa anasema, Baba, wasamehe kwa maana hawajui wanalolitenda. Hata Stefano alipigwa mawe. Wakati anapigwa mawe anasema anaona mbingu zimefunguka. Watu wakasema anakufuru, wakampiga mpaka wakahakikisha wamemuua Stefano. Lakini neno la mwisho akasema, Baba, wasamehe. Mtu mwenye moyo wa msamaha huyo amebeba tabia ya kiungu ndani yake.
Nilimwambia yule kijana ya kwamba unatakiwa usamehe. Kuna wengine waliokutendea mabaya walishafariki, lakini bado umewashika ndani ya moyo wako. Una uwezo kuwasamehe kwa imani. Kuna wengine unaachilia msamaha, lakini hawaoni kama walikukosea, na wewe unajiuliza, sasa huyu mtu nitamsameheaje? Samehe kwa imani. Ndani yako mwambie Mungu ya kwamba hawa watu nimewaachilia, hata kama wao bado wameshikilia visasi. Yule kijana nikamwambia, pole sana kwa hayo yaliyotokea, ni familia nyingi ziliathirika, lakini hakuna budi kuwasamehe na kuwaachilia ndani ya moyo. Yule kijana niliona machozi yanabubujika katika sura yake, kajaa machozi, lakini nami ndani ya nafsi yangu machozi ya huruma na upendo yalitoka. Yule kijana akapiga magoti akaniambia, ninaomba uniombee. Niliomba kwa ajili yake. Akaniambia, leo ninajisikia moyo wangu umefunguka, nasikia amani katika moyo wangu. Hauwezi ukawa na amani kama hauwezi kuachilia au kusamehe. Ninajua ya kwamba moyo wako umechomwa kwa mikuki na mishale ya maneno, unavuja damu, unafiria damu kwa ndani, una maumivu makali, unawaza uliwakosea wapi, uliwakosea nini, kwa nini wamekufanyia hivyo. Ninakuomba uwasamehe. Ukiwa na moyo wa msamaha, majeraha yako ya moyo yatapona. Kwa nini Rais Nelson Mandela wa South Africa amekuwa ni kiongozi katika bara la Afrika ambaye amekuwa na ushawishi na kuvuta viongozi wengi kutokea nchi mbalimbali ulimwenguni? Tunajua kabisa Mandela, familia yao au baba yake alikuwa ni miner, yani mtu ambaye anajihusisha na mambo ya uchimbaji wa dhahabu. South Africa imeanza kuchimba dhahabu miaka mingi, wana migodi ya underground mingi sana ambayo mingine imeshafungwa kwa sababu ya usalama wa kule chini, wameenda mita za mbali sana chini ya ardhi. Lakini pia Mandela alikuwa ni mtu wa masumbwi. Wakati wa vuguvugu la kutaka freedom, amani ya South Africa, Mandela pamoja na wenzake kina OR Tambo, akiwepo hata Desmond Tutu, alikuwa ni kama mwanaharakati lakini askofu aliyekuwa akizungumzia kuhusiana na habari ya kutaka uhuru, haki ya wa South Africa. Mandela alichukuliwa katika lile vuguvugu, akawa amepelekwa kwenye kisiwa kimoja, kama ukielekea Cape Town. Kuna bichi moja kubwa sana, kubwa sana. Ukienda Cape Town, ile ndio bichi kubwa, inaitwa Waterfront. Utakuta kuna meli ziko pale zinabeba watu kutoka mbalimbali, watalii, kuwapeleka kwenye kisiwa ambako kuna gereza ambalo alikuwa amefungwa Mandela. Historia akiwa gerezani, kuna mambo mengine siwezi kuyazungumza, lakini ukienda au tukionana ana kwa ana nitakwambia yalikuwa ni ya udhalilishaji kwa kiongozi aliyekuwa na ushawishi katika taifa lile la South Africa. Baada ya Mandela kuwa amefanikiwa kushika kiti na kuwa rais wa South Africa, alisema ya kwamba katika hotuba yake, South Africa ni ya wote, wageni karibuni pamoja na wenyeji, tuendelee kuijenga South Africa. Watu wengi hawakuamini. Ndio maana leo hii ukienda pale Pretoria kwenye ikulu, wenzetu wanaruhusu kuingia kwenye bustani la ikulu pale, lakini pia najua ni underground.
Maofisi mengine ni underground, lakini kuna majengo ya juu. Lakini unaruhusiwa kwenda kwenye mabustani, una uwezo wa kupiga picha. Kuna sanamu la Mandela kubwa ambalo amenyoosha mikono yake namna hii, akionyesha ishara ya upendo na kuwakaribisha watu wote South Africa, ya kwamba kama alivyotamka ya kwamba South Africa ni ya watu wote. Leo South Africa katika bara la Afrika ndiyo taifa ambalo lina uchumi mkubwa na ni taifa ambalo limeendelea, lina wazungu wengi, lina Waafrika wengi, na kila siku maelfu kwa maelfu wanaelekea South Africa. Kwa nini? Ni kwa sababu ya Mandela kuwa na moyo wa msamaha. Asingekuwa na moyo wa msamaha, wale waliomfanyia vibaya angerudisha visasi kwao, lakini hakurudisha visasi. Wewe kama kiongozi unapaswa kuwa na moyo wa msamaha. Usipokuwa na moyo wa msamaha, utazalisha visasi katika taifa. Usipokuwa na moyo wa msamaha, utatengeneza mgawanyiko ndani ya taasisi ambayo unaiongoza, kama ni taasisi ya kidini, kama ni taasisi ya kibenki, kama ni taasisi yoyote ambayo inahusiana na habari ya jamii, ya kwamba utasababisha migawanyiko. Mtu ambaye ana moyo wa msamaha ana kisasi ndani ya moyo wake. Lakini unapokuwa na moyo wa msamaha, utakuwa na upendo automatic, utazaliwa ndani yako. Utasababisha amani, utasababisha furaha. Ninakusihi na kukuomba uwe na moyo wa msamaha. Asante sana, nikutakie siku njema kulingana na majira ya taifa ulilopo. See you.